Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Wakati klabu ya soka ya Simba ikipokea taarifa kutoka katika shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF kuhusiana na kupangwa kundi D katika mashindano yale ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Simba wameweza kupangwa na timu ya RS Berkane kutokea nchini Morocco, huku Simba Sports Club wakiweza kupangwa na klabu ya ASEC Mimosas kutokea nchini Ivory Coast. Bila kusahau Simba wameweza kupangwa na USGN kutokea Niger katika kundi G. Basi ifahamike siku ya leo kuna taarifa ambazo si nzuri ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, ambapo ifahamike kocha Mnyarwanda anayefahamika kwa jina la Thierry Hitimana ameweza kutangaza kuvunja mkataba ndani ya klabu ya soka ya Simba. Hii ni kutokana na makubaliano ya pande mbili, yani kati ya pande ya Simba Sports Club na pande ya timu ya soka na pande ya kocha huyu Thierry Hitimana, basi wameweza kutangaza kuvunja mkataba, hii ikionyesha kwamba huenda kocha Thierry Hitimana kuna ofa kubwa ambayo ameweza kuipata katika moja ya klabu kubwa inayoshiriki ligi kuu Tanzania bara, ndiyo maana ameamua kuachana na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hapo awali kocha Thierry Hitimana aliweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba akitokea katika klabu ya soka ya Mtibwa Sugar iliyopo Manungu, na alikuja kwa matakwa ya kocha Didier Gomes Da Rosa, lakini mara baada ya kocha Didier Gomes Da Rosa kuondolewa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, kocha huyu aliweza kukaimu nafasi ya kuwa kocha mkuu mara mpaka pale Simba walipomleta Muhispaniola Pablo Franco Martin. Na mara baada ya kocha huyo kuwasili, basi Simba Sports Club ikawa na benchi la ufundi lenye makocha watatu, yani kocha mkuu akiwa ni Pablo Franco Martin, kocha msaidizi namba 1 akiwepo Thierry Hitimana na kocha namba 2 msaidizi akiwepo kocha Suleimani Matola ambaye alikuwa akipata kozi ya UEFA Diploma B katika mkoa wa Morogoro. Sasa siku ya leo ifahamike, kocha Thierry Hitimana ameweza kuomba uongozi wa Simba kuondoka na Simba wameweza kumkubalia kuvunja mkataba ndani ya kikosi cha Simba, ambapo kupitia kwa Fahani Kaimu Junior, huyu ni mchambuzi wa soka kutokea Clouds TV, ameweza kututhibitisha hilo na kusema hivi: kocha Thierry Hitimana amevunja mkataba wake na klabu ya Simba kama kocha msaidizi baada ya makubaliano ya pande zote mbili. Kila kitu kimeenda sawa mchana huu kwenye ofisi za Simba Masaki, Dar es Salaam, na sasa Hitimana yupo huru kujiunga na timu yoyote, akamtakia baraka, all the best kocha, ikimaanisha kwamba Thierry Hitimana kwa sasa ni kocha huru ambaye kwa sasa ifahamike atakwenda kutafuta timu nyingine, na inavyosemekana kwamba huenda akajiunga na klabu ya soka ya Mtibwa Sugar ambayo ipo Manungu, ambayo kwa sasa haina kocha mkuu. Na kuna taarifa nyingine zinasema kwamba huenda kocha huyu akatua Namungo ambayo kocha anaofahamika kwa jina la Hemed Morocco aliweza kujiuzulu na mpaka sasa Namungo hajatangaza kocha. Kwa hiyo ndiyo taarifa ambayo tumeweza kusogezea mezani siku ya leo kuhusiana na Thierry Hitimana, kocha msaidizi wa kikosi cha timu ya soka ya Simba, kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Simba, ambapo Simba kwa sasa itabaki chini ya makocha wawili hapa tukienda kumwongelea Pablo Franco Martin na Suleimani Matola. Ukiangalia benchi la ufundi huenda likawa bora zaidi kwa sababu Suleiman Matola anaijua Simba vizuri, anaijua figisu ya mpira wa kibongo, huku kocha Pablo Franco Martin akiwa miongoni mwa makocha wakubwa sana wenye CV kubwa katika dunia hii. Kwa hiyo Simba huenda ikawa imebaki sehemu sahihi. Kuondoka kwa Thierry Hitimana hakutopunguza chochote kile, huenda kukalisaidia benchi hili kukaa vizuri zaidi. Ukiangalia Simba Sports Club katika mechi ya mwisho ambayo walicheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KMC, kuna ugomvi uliweza kutokea baina ya marefari na kocha wa kikosi cha timu ya soka ya Simba anaofahamika kwa jina Pablo Franco Martin. Kwa hiyo huenda nayo hii imempelekea kocha Thierry Hitimana kuondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. E bwana, kuondoka kwa Thierry ndani ya kikosi cha Simba, tuambie kwa upande wako unachukulia vipi hizi taarifa? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.